Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club. Na leo tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Paloma. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Bahati K Mwamba. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0624155629. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743217523 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Na sasa tuendelee sehemu ya pili. Mapambazuko yalimkuta Paloma akiwa amejikunyata ndani ya nyumba pweke. Midomo yake iligongana huku ngozi nayo ikijikunja kwa sababu ya kusulubiwa na baridi kali usiku mzima. Alipogeuka kando yake, aliweza kuona kichuguu kikiwa kinaendelea kujengwa na mchwa wenye ushirikiano. Macho yake yaliendelea kukitalii chumba kile, na hakika aliweza kuona Mungu alivyokuwa upande wake, kwani alilala kwenye makazi ya wadudu wenye sumu, wadudu ambao walikuwa wamegeuza chumba kile kuwa makazi yao ya kudumu. Vumbi nalo liliweka harufu nzito iliyozisumbua pua zake. Alisimama taratibu, huku bado mwili wake ukiwa umepigwa na ganzi kutokana na baridi kali. Alipiga hatua hadi mlangoni mwa chumba kile. Aliuvuta mlango wa bati uliokuwa umelika mbao zake. Mlango ulipofunguka, alitoka nje na kujianika kwenye kijua kilichoanza kuchomoza asubuhi ile. Mwili uliporudi kwenye hali yake ya kawaida, aliondoka kwenye mashamba yale ya pamba, akimshukuru mtu aliyepata wazo la kujenga kwenye mashamba. Alitembea hadi alipoikuta barabara kubwa. Alisimama kando na kujaribu bahati ya kupata msaada wowote. Nusu saa baadaye, gari binafsi ilisimama mbele yake. Alishuka mwanamke wa makamo na mwenye muonekano wa kujiweza kiuchumi. "Upo sawasawa we binti?" Mwanamke yule alimuuliza kwa wasiwasi. Alikuwa na mashaka na akili ya msichana aliyekuwa mbele yake. Msichana ambaye alikuwa amejisitiri kwa upande mmoja wa kanga huku akiwa na majeraha mwilini mwake. "Nipo sawa mama, nipo sawa kabisa," alijibu kwa sauti ya huruma. "Mbona upo hivyo?" "Ni hadithi ndefu kidogo mama." "Unaitwa nani?" "Paloma." "Hebu njoo kwenye gari, naona unahitaji msaada wa haraka," mwanamke yule alimwambia Paloma huku akipiga hatua kuelekea kwenye gari lake. Paloma naye alifuata nyuma huku akichechemea. Paloma na yule mama walipanda ndani ya gari, kisha safari ya kuelekea Musoma mjini ilianza, safari ambayo ilizidisha majuto katika maisha ya Paloma. Lakini hakujua kitu ambacho kingelifuata zaidi. Aliendelea kumshukuru Mungu wake kwa kumkutanisha na yule mama aliyeonekana kuwa ni mwingi wa huruma sana na upendo. Safari yao iliishia katikati ya mji wa Musoma, kwenye makazi ya Msamaria mwema aliyemsaidia Paloma. Kusaidiwa kwake kulipelekea simulie kisa na mkasa wa yeye kukutwa akiwa kwenye hali ile ya kusikitisha. Kisa chake kilionekana kumgusa sana mwanamke alimsaidia. "Pole sana kwa hilo kukuta, lakini nikupongeze pia kwa ujasiri wako wa kukataa kurithiwa. Huu ni utamaduni ambao umepitwa na wakati na haufai katika jamii ya sasa," alizungumza Msamaria yule ambaye alijitambulisha kwa jina la Mama Ina au Mchungaji Fina, ambaye alihudumu kwenye kanisa fulani hapo mjini. Maisha yaliendelea vyema kwenye familia mpya, familia ambayo ilijali utu. Paloma aliishi kwa amani licha ya kuwa ugenini. Alizoea mazingira kwa haraka huku akizingatia ibada bila kukosa, kama mama mwenye familia alivyotaka. Machungu ya kufiwa na mume yalianza kuwa mbali naye. Hata lile sononeko la kukoswa kubakwa na ndugu marehemu mumewe lilibaki kuwa ni kumbukumbu ya kupita. Furaha ilirejesha uzuri wake uliopotea. Alinawiri mithili ya mwali anayekaribia kuvunja ungo. Uzuri wake ulivuta wengi kwake, lakini imani ya kuheshimu amri za Mungu ilimfanya siruhusu kurubuniwa na shetani. Tabia njema ilikuwa ni kigezo kingine kilichoacha gumzo kila alipopita.
na kwa wote waliomfahamu. Lakini misimamo yake ilifanya chukiwe na baadhi ya wanaume wa Kware ambao walihisi kila mwanamke ameumbwa kwa ajili yao. Mbali na yote hayo, lakini walimwengu husema aijuaye kesho yako ni Mungu pekee. Mwanadamu kwake ni fumbo. Hivyo ndivyo ilivyokuja kutokea kwa Paloma, binti mzuri aliyepitia majaribu akiwa ameziona mvua 19 tu tangu aruhusiwe na Mungu kuiona dunia yake. Pengine ni kwa kuwa hakuridhika na kile alichopewa na mama mchungaji kwa lengo la kukidhi mahitaji yake, ama pengine hakutazamia kuwa angeliendelea kuwa mtoto wa hiari ndani ya ile familia kwa maisha yake yajayo, ama pengine alivutiwa na hadithi za wale watu wanaojiita wahamasishaji na waelimishaji kuhusu maisha ya watu na vipato vyao, au pengine alitaka aendelee kupendwa na Mama Ina kwa vile alipata akili ya kutafuta kazi, ama aliwaza kile ambacho wengine hawakuwaza hadi alipoamua kujitafutia kazi ya kumuingizia kipato. Paloma aliamua kuomba kazi kwenye kituo cha mafuta kilichokuwa kilomita chache tu kutoka kwa Mama Ina. Uzuri wake, unyenyekevu wake na pia vilitisha kumshawishi mmiliki wa kituo kumpa kazi bila masharti, huku akiahidiwa mshahara mnono. Kupata kwake kazi ilikuwa ni sehemu ya furaha ndani ya familia, japo yalizuka maswali ya hapa na pale kuhusu uamuzi wake huo. Kwa kuwa alijipanga kujibu, haikumsumbua kuyajibu maswali yote bila kutia shaka. Aliruhusiwa kuanza kazi huku maombi ya kumshukuru Mungu yakiwa ni sehemu ya ruhusa hiyo. Wiki ya kwanza kazi ilikuwa ni ya furaha kubwa. Alifanya kazi kwa juhudi kubwa, huku kila jioni akipokea posho kutoka kwa meneja wa kituo kile cha mafuta. Wiki ya pili ilianza kuwa nyeusi baada ya mmiliki wa kituo kile cha mafuta kuhamishia ofisi pale kituoni, na kisha alimpendekeza Paloma kuwa mhudumu ndani ya ofisi yake. Mwanzo hakuna tatizo kubadilishiwa majukumu, lakini alivyoendelea kuizoea ofisi alianza kuhisi kuna kitu hakikuwa sawa. Kila mara mwajiri wake alikuwa akimuita na kumchombeza kwa vitendo. Jambo lile lilianza kumkosesha amani ndani ya ofisi ile, na hakuwa na uwezo wa kuomba kuhamishiwa kitengo. Aliogopa kufukuzwa kazi. Kitu ambacho hakujua ni kuwa alikuwa anakaribisha janga ambalo lingemwacha na kovu la milele moyoni mwake. Siku zilisogea huku vitendo vya kutamaniwa na mwajiri wake navyo viliongezeka. Kuna wakati aliitwa ofisini na kupewa kazi ya kumchua mgongo mwajiri wake huyo, kitendo ambacho kilimkera sana, lakini alishindwa kukataa kwa sababu aliogopa kufukuzwa kazi, kazi ambayo alikuwa ameipigia malengo makubwa kwenye mabadiliko ya maisha yake. Wahenga walisema akunyamaziae hakosi la kutenda. Mwajiri wake alimuita ofisini ikiwa inakaribia muda wa kufunga ofisi. Je, nini kitatokea?